Welcome back to Portmore Daily Report. I'm your host Timo. So, my great fans, kama ulikuwa online leo ama jana, you have already know the story that has Kenyans been trending. During the burial of Blair Odinga, sister to Raila Odinga, kulikuwa na scene imeacha watu wameshangaa, wengine wakikokotwa na wengine wakisema hii Kenya mazee ni hatari. So here is what exactly happened. Governor Gladys Wanga alifika Bondo with a team of goons, lakini si kwa kusupport, hapana. These were hecklers, goons wa kupiga kelele, kupinga, kutatiza speeches and mostly shockingly, they were heckling Mama Ida Odinga herself.
Young people outside the tent. The young people outside the tent. Young people outside the tent, can you hear me? Can you hear me, young people outside the tent? The young people who came with various politicians outside the tent.
So my great fans, hapo hivyo mambo ndo ilianzia kuchacha. So imagine this, ni siku ya mazishi ya familia, ni heshima, ni siku ya faraja, watu wamekuja kuomboleza, lakini mara ghafla unasikia kelele zisizoeleweka from one corner. Hecklers wakipiga makelele wakati Mama Ida Odinga anaongea.
My name is Ida Odinga, and I'm talking on behalf of the Jaramogi Oginga Odinga's family. I'm talking on behalf of Jaramogi Oginga Odinga's family.
Watu walikuwa wameshtuka, hata viongozi waliangalia chini kama hawajui nini kinachoendelea, and for the first time in a long time you could see Mama Ida's face change, ile ya mtu amefikishwa mwisho.
I beg you to keep quiet. Let us send our sister in peace. We are not interested in your politics. We are not interested in your politics.
Let me tell you, my great fans, Mama Ida sio mtu wa madrama. She rarely confronts people publicly. So the fact she was addressed Wanga's behaviors directly bila kutaja jina, lakini kila mtu akijua, ilisema kitu kikubwa sana palivo kwa mazishi.
What Gladys Wanga has done today at the burial of Beryl Odinga is very, very wrong. Gladys Wanga, hata kama unataka kukua Luo kingpin, why should you come with boys, paid youths outside there ati kuheckle na
Because honestly, hii ni disrespect gani hii manze? Governor kuleta goons, kupiga kelele wakati Mama Ida Odinga anaongea. Hiyo ni crossing the line times 10. So my great fans, let's get into deep meaning of this. Since Baba died, Wanga hasikizwi pale hivi ODM after she insulted Gachagua, warning him not to step his feet in Kang'o ka Jaramogi. Ruth Odinga called her and warned her never to speak on behalf of their family. This explains why she rarely attends ODM meeting, yet she is the chair lady. Governor Wanga has literally been replaced by Ruth Odinga. Ako tu kwa ODM for technical appearances, but hana power. Akionekana mahali ni for PR tu. It is Ruth who gives direction. Wanga should have noted that it's only Baba who entertained her every time. Hawa watoto wa kina baba hawamtambui hata kidogo, na tiketi ya 2027 imesemekana ya kwamba hata pe. This is the best moment of Deputy Governor of Homa Bay Oyugi Magwanga to strike Wanga after she peed on him without any allowances to say no. Ruth also told her that kama ni matako akona kubwa kuliko yake. Bye bye Gladys, we loved you but Baba and Ruto loved you more than us. So my guys, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa pale hivyo kwa Bondo, pale hivyo Bondo kwa mazishi ya Beryl Odinga. My great fans, watu wengi sasa wanaona Wanga kama mtu anataka kuonyesha nguvu but kwa njia mbaya, because heckling Mama Ida Odinga at a family funeral, that one Kenyans will not forget anytime soon. Bloggers, TikTokers, ex-influencers already wameanza kusema ya kwamba this was the day Wanga lost respect in Nyanza. Others wanasema Mama Ida Odinga has spoken, that is final. So my great fans, let's talk about implications. ODM has been having internal pressure, small fight, silent beefs, but today exposed everything.
It showed who respect the legacy and who is trying to break into new territory aggressively. Na vile ilisemekana ya kwamba kuna watu wanauza chama cha ODM usiku wameshaanza kujitokeza. Great fans, what do you think? Do you feel Mama Ida was right to call out the behavior openly? Je, Wanga alifanya disrespect ama ni watu wake tu walizidisha bila ruhusa yake? Drop your comments here down. Let's talk. Thank you so much for watching Portmore Daily Reports. I'm your host Timo. Stay informed, stay smart, stay awake kama kawaida na let's tupatane hapa hivi kwa comment section. Thank you for watching. I love you.